Fanya kitu cha maana, unashangaa haujui unapokwenda, unacheki majukumu yanakuandama, umri unaenda, haujafanya kitu cha maana. Kwani kitu cha maana ni kipi?
Hapo ndo linakuja swali.
Eh? Kumbe kuna mambo ya maana ambayo unatakiwa umefanya na mambo ya maana unatakiwa hujafanya. Hujambo na karibu. Hii ni Hello Wikendi mahususi kabisa kwa ajili yako. Tunayo furaha umeamua kuwa na sisi kwa Jumamosi nyingine tulivu kabisa. Tunakutana hapa sisi, tumeamua kuanza na TMK. Majukumu yanakuandama, umri ndio unaoenda.
Umri Umri unasonga, ila majukumu siyaelewi, ila umri unasonga.
Umri si namba.
Sasa Messi ndio leo utajua umri ni namba ama ni nini.
Sawa, mabibi na mabwana, hii ni muda ambao tunakutana hapa wanajopo, tukiliangalia kwa pamoja lile letu ambalo linatusibu huko kwenye jamii yetu na huko kwenye maisha yetu. Ni nini ambacho kinatusibu siku ya leo? Leo tunaangalia upimaji wa mafanikio kupitia umri wa mtu. Mwaka 2024 umeanza. Wale wa 94 vipi? Mpo? Mbona siwaoni? Usijisahaulishe kama wewe umezaliwa mwaka 1994 kwa sababu mwaka 2024 unakuwa umetimiza miaka 30. Kwani kuna shida? Si unaendelea kupumua?
Kwani kuna ubaya gani?
Kuna ubaya gani?
Kwani umri si rema jamani?
Ehe, kuna ubaya gani?
Kuna ubaya gani? Kuna ubaya.
Lakini
Kwani wewe kuna sehemu uliandikisha kwamba by miaka 30 niwe na nini, niwe na nini, niwe na nini?
Ubaya upo.
Ndio. Ubaya upo.
Kwa sababu unaweza kukuta mtu una miaka 50 unasema naenda kutambulisha mchumba wangu nyumbani. Unawatafuta shangazi. Inawezekana kwani?
Ndio. Ndio basi, hebu tuangalie mitandaoni wanakuwa wanasema nini kuhusiana na masuala ya umri. Tuangalie hapa. Unaona hiki kitu. Watu waliozaliwa mwaka 1994 hawaamini kinachoenda kutokea. Huu ni mzaha na unatokea uko mitandaoni. Lakini huu unatuambia mambo mengi sana. Unajua hii ni Afrika. Katika mzaha watu wanafikisha ujumbe. Unaona wanatania, lakini ni kwamba hiki ni kitu ambacho kipo katika mawazo ya wengi kwenye jamii yetu. Na kwa kuzingatia hilo basi ndio maana tunakuja hapa kwa pamoja kuangalia, je, kuna umri una nafasi gani katika mafanikio ya mtu? Je, kuna haja ya kuulizana, we mbona umefikisha miaka fulani na vitu kama hivyo? Unajua Messi waliotimiza miaka 18 na miaka 30 na miaka 40 na miaka 60, yani wanakuwa wanasumbuliwa. Kwani kuna tatizo gani na umri?
Hawaamini ambacho kinatokea.
Ndio.
Kwani ukifikisha miaka 30 unatakiwa kuwa na mafanikio gani? Ukifikisha miaka 40 unatakiwa kuwa na mafanikio gani? Ukifikisha miaka 50 na 60 unatakiwa kuwa na mafanikio gani? Ndio kitu tufanya sisi tuangalie hapa. Na kwa nini jamii imekuwa ikishinikiza sana kwamba wewe sasa hivi una miaka 30, wewe sasa hivi una miaka 40, tunategemea uwe na hiki, una miaka 60 tunategemea uwe na hiki hiki na hiki. Tutaangalia hapa kinagaubaga. Nambari yako ni 0763 80 97 70. Unaweza kushiriki na sisi hapa, utupigie simu kwa njia ya WhatsApp video call, na unapopiga simu hakikisha basi umeishika hivi kwa mapana ili tukuone vizuri. Tunajua mambo ya HD, teknolojia imekuwa, kwa hiyo inabidi uishike hivi simu yako ili na sisi tukuone vizuri, na unaweza ukatuma ujumbe hapa. Nambari yetu ni 0763 80 97 70, ukiwa wewe ndiye mwanajopo nambari 1 hapo nyumbani. Mwanajopo nambari 2 tuliye naye hapa studio kwa siku ya leo si mwingine
ni Paulina Barua. Yeye ni mdau wa masuala ya kijamii. Karibu
Karibu sana. Ambaye amepita miaka 30 salama.
Lakini tunaye Michael Msindi. Unaye mdau wa masuala ya kijamii. Tutazungumza naye.
Michael atakuwa amepita 30 wewe? Mbona kama
Michael, hivi ulikata keki Januari hii?
Ndio.
Ya kufikisha miaka.
Huyu ndo wale wa 94. Ai ai ai, hatimaye wa 94 mnaye mwakilishi wenu humu ndani na atatuambia hadi sasa hivi ameshinikizwa amefanikiwa kwa kiasi gani.
Na amekata keki Januari iliyopita, Januari hii.
Januari hii.
Yani kabla ya mwezi huu.
Ndio, tayari mwenye miaka 30 jamani tunaye.
Karibu sana.
Mwanajopo mwingine?
MC Mwalimu Makena, huyu ni mshauri na mwandishi. Yeye atakuwepo hapa kutuwekea mambo kitaalamu zaidi.
Karibu sana MC.
Karibu sana.
Hawa ndio wanaofungisha ndoa na tukiwa na miaka 60 na anasema bibi harusi binti mbichi amependeza hajapendeza. Ndio nyie. Mnafanya hata tukiwa na miaka yetu 60 tujione bado na tufunge ndoa fresh tu.
Makofi kwa bibi harusi.
Sawa sawa. Karibuni sana wanajopo, tumefurahi kuwa na nyie kwa asubuhi ya leo.
Asante sana.
Na bila shaka hadi tunamaliza kipindi walau tutakuwa tumepata hitimisho kwamba tuende vipi, tuendelee kujishinikiza au tu, manake tusipojishinikiza wengine wanasema tutabweteka. Vijana tunaweza tusifanye Kutafuta kwa nini? Kwa bidii.
Yeah, kabisa.
Swali letu la kwanza, nyundo yetu ianze eneo gani, David?
Ianzie kwa Mwalimu Makena kama utojali. Japo tumezoea ladies first, lakini kwa msingi wa hiki tuanzie kwa Mwalimu Makena. Ndio mwalimu, tuangalie kwa sababu kwenye mada yetu hapa kunatokea maneno mawili muhimu, umri na mafanikio. Hebu tuangalie dhana ya umri na dhana ya mafanikio ili tupate walau msingi wa hiki ambacho tutakijadili leo.
Sahihi sana. Tunapoangalia umri na mafanikio, kwanza niweke wazi moja kwa moja kwamba si sahihi sana kupima umri wa mtu na mafanikio, kwa sababu mafanikio sio mstari ulionyooka. Ya mafanikio yana namna yake, ups and downs, lakini pia huwezi kusema tu kwamba ni hivi. Labda tutakapokuwa tumedadavua kwa mapana na marefu, naweza kuweka mimi msimamo wangu sasa.
Ndio, na hapo ndo nataka walau tuelewe umri.
Yeah.
Yaani umri tunamaanisha nini na mafanikio tunamaanisha nini?
Aha.
Ndiyo.
Umri ni namna ambavyo mtu ametoka kuanzia kuzaliwa, mtoto, baada ya mtoto kuwa kijana ambaye sasa amekuwa, afu kuwa mtu mzima. Tunaangalia hapo sasa kwenye swala la mafanikio ni yale mabadiliko ambayo mtu anatamani kuyapata. Ndio maana unaona jamii inapozungumzia habari ya umri, mimi naisifu sana jamii, inaelewa kwamba kila mwanadamu aliyeingia duniani hajaja kupiga misele. Amekuja kufanya kitu.
Sio tumeweka dunia ili tufurahie jamani.
Kuna sababu ambayo imekuleta duniani. Ndio maana wanawashuti na nyinyi mnamshuti huyu miaka 30 kwa sababu mnajua lazima kuna kitu akifanya. Na akikifanya hicho kitu akifanya katika maeneo mawili, kwa manufaa yake binafsi, lakini pia kwa manufaa ya jamii. Kwa sababu mafanikio ya mtu binafsi kwangu siyatafsiri kama ni faida kubwa sana. Mafanikio lazima yakufaidishe wewe, lakini yaache alama, yawe na mtazamo chanya kwa wengine. Yeah. Kwa kifupi naweza kuzungumza kitu kama hicho.
Asante sana.
Haya, sawa. Tuje kwa mwanajopo mwenyewe Michael, si ndio?
Ndio.
Michael, hongera sana kwa kutimiza miaka 30.
Shukrani sana ndugu mtangazaji.
Karibu katika ulimwengu wa utu uzima.
Ulimwengu wa ngazi tatu.
Umepokelewa vizuri?
Asante sana sana.
Kupoje mpaka sasa hivi?
Niko vizuri.
Ulivyojua mwaka huu 2024 unatimiza miaka 30, tuambie ni vitu gani ambavyo vilikujia akilini?
Ni vitu vingi. Cha kwanza tunashukuru kuwa na pumzi. Cha pili ni hatua ya kupiga maendeleo kama kijana pamoja na jamii kwa ujumla, na vijana ni rika kama langu, pamoja na vijana ambao hata rika lao ni kubwa kwangu.
Hujaogopa?
Hapana, ni swala la uwazi, linawezekana, ni ushauri na maoni.
Haiwezekani. Huogopi Michael?
Hapana, hapana,
We. Hao watu wako wa karibu bado hawajakukumbusha vile vitu wanavyotaka ufanikiwe?
hapana, wanakukumbusha pia. Ndio maana nikasema ni ushauri kwamba tunaangalia kwa aliyeko na umri mkubwa, tunapeana mawazo na nini, maisha yanaendelea.
Haya, tupe sasa mabadiliko gani ambayo umekuwa sasa ukiyafanya sasa katika miaka 30. Yaani tofauti ulivyokuwa kwenye 20s, maana 20s wanasema kwa ajili ya kurelax na nini, na sasa umefikisha hii wanasema third floor, floor ya tatu.
Ndio, ndio.
Mabadiliko ni yapi?
Mabadiliko katika floor ya tatu tuseme yapo mengi. Jambo la kwanza ikiwa ni kufanya vitu vya muhimu katika jamii, kuelimisha jamii hasa katika masuala ya kijamii, hasa kwa vijana, na nikimuunga mkono mzungumzaji mwenzangu alivyotoka kuzungumza kwamba mada ya neno umri sio kwamba ni tija mafanikio. Umri katika mafanikio unaweza ukuja umri ukiwa na miaka 40 au miaka 60. Kwa hiyo ni cha msingi ni wewe kujitambua katika umri ulionao, hata kama una miaka 30. Kuna watu unakuta ana miaka 10, ana miaka lesa tuseme miaka 20, miaka 25, lakini anafanya vitu tofauti na mtu aliye na miaka 25 na maendeleo na hatua. Kwa hiyo tunachokizungumza ni kwamba umri ulionao na umri tunaozungumzia wa kwetu sisi Ni vitu vinavyokuwa vinakinzana, lakini tunachoangalia kwamba ni yeye mwenyewe amejipangaje katika hayo. Kuna watu wana zaidi ya umri na sisi, lakini vitu wanavyovifanya katika jamii vinakuwa ni vya kushangaza. Kwa hiyo rai yangu kwa jamii na kwa vijana wenye umri kama wa kwangu na pengine wenye umri kama huo, kwa hiyo cha msingi ni kufanya vitu vya msingi katika jamii, tukizingatia malezi, tukizingatia nidhamu pamoja na uwajibikaji katika jamii. Kwa hilo naweza kulizungumzia katika upande wa umri.
Asante, nimependa sana. Akatoa kabisa na rai mapema kabisa.
Labda Mese, umewasemea hao miaka 20 kwamba ni kipindi cha kurelax. Sio kurelax.
Chakula bata on 20s, eh? On 20s.
Ni kweli.
Kwa nini uhangaike on 20s?
Ni kweli, lakini kuna kuwa na uthubutu na ujuaji mwingi. Hivyo viongeze viwili. Alafu tutavisemea baadaye.
Okay.
Ehe, mama yetu uliyevuka salama miaka 30, hongera.
Mama Paulina.
Salama salmini, asante sana.
Wewe unalizungumziaje ili swala la umri na mafanikio? Maana nyie mama ndio mnaotujua. Wakina baba wanaona tu nje, nyie ndio mnaotujua ndani.
Na mama anakukumbusha kama bado uko nyumbani, umetimiza miaka 30.
Ehe.
Umetimiza, yani anakuwa anakukumbusha umri wako, yani anataka umuone mtoto wa fulani. Yani mama tena akina mama ndio huwa mnakumbusha.
Ehe.
Umri wako unaenda jamani, kijana wangu.
Mm.
Yani huwa mnaangalia nini hapo?
Mhm. Inakuwaje? Tueleze kama mzazi.
Mafanikio huwa, yani mafanikio ilhali tayari kijana ameshafikia umri wa kuanza kuyatafuta hayo mafanikio, basi inabidi asirudi nyuma, asonge mbele. Yani kashaijua tayari mimi umri huu niliofikia. Maana kuna ule umri ambao mtoto tayari yuko nyumbani, mafanikio yake yanatoka kwa wazazi ambao ndio sisi. Lakini kuna ule umri ambao tayari kijana ameshatoka kwenye mikono ya wazazi, tayari anatakiwa aanze yeye mwenyewe kuanza kutafuta mafanikio, hatakiwi kurudi nyuma.
Kijana akifikisha umri gani anaanza kukuwazisha sasa?
Kijana akishafikia ule umri ya kuwa sasa ameshamaliza masomo yake chuo,
Chuo. Mhm. Kwa hiyo kusema kuanzia 25, 26.
kuanzia 25, 26 na kuendelea.
Au ni kwa waliomaliza chuo? Kuna wale ambao wameishia labda la 7, form 4.
Hao ni kwa waliomaliza shule, kwa waliomaliza chuo.
Eh.
Ndio.
Kuna wale wengine ambao hawakufanikiwa kufika kwa hiyo ya kumaliza labda chuo na nini na nini, ni hao walio kuanzia, mwingine ameanza tu la 7, mwingine ameshia form 4, umeona? Yaani hali tayari ule umri wako, kwa sababu umri mwingine watu wengine wanajadili mpaka watoto wadogo. Kwa hiyo kuna umri ambao unatakiwa uanze kuyasakanya hayo mafanikio.
Maisha.
Ehe. Na ukishaanza kuyatafuta mafanikio, basi hakikisha usirudi nyuma. Fanya juhudi. Ukifeli A, unatafuta B. Ili mradi usikae chini, uendelee na kuyasakanya hayo mafanikio. Ehe.
Asante sana. Okay. Sasa utuambie, turudi kwako Mwalimu Makena. Kuna jambo umegusia kwamba jamii iko makini sana linapokuja swala la umri na mafanikio. Kwa nini iwe biashara ya jamii? Yani kwa nini jamii ina, tuseme ina kiherehere chanya? Yani kwa nini ina kiherehere chanya juu ya umri na mafanikio?
Jamii na kiherehere chanya kwa sababu inafahamu kwamba lazima kuwe na hayo mafanikio yenyewe. Ili dunia iwe nzuri, watu waishi kwa usalama na kuona ni sehemu moja nzuri ya kuishi, basi kuwe na hivyo vitu, kwa sababu mafanikio yako katika maeneo mengi. Mtazamo wa asilimia kubwa ya watu, ukisema mafanikio, mtu analenga kwenye pesa. Kitu ambacho sio sahihi sana.
Yes.
Pesa ni mojawapo. Na tunapoangalia pesa mara nyingi tunaangalia nje ya huyo mtu, ana gari, ana nyumba, ulaji wake, uvaaji wake, halafu tunakuwa tumeishia hapo. Lakini sio hivyo. Ndio maana nimezungumza kwamba jambo la pili tunatakiwa kuangalia sasa kwamba huyu baada ya mafanikio yake anayapeleka vipi kwa watu wengine. Je, kufanikiwa kwake sio uchungu, sio maumivu kwa mtu mwingine? Tunataka kuona mafanikio ya huyo mtu kwa hawa watu wengine nao wanapata furaha, anawagusa kwa kiasi gani? Ndio maana sasa jamii kwa kujua hilo ndio maana inakuja pale. Natamani kuona huo mtazamo chanya. Je, na sisi tuna faida ya hayo mafanikio?
Lakini zaidi ya hapo pia kwenye mafanikio lazima kisaikolojia huyu mtu mwenye mafanikio tunamuona, yani amani yake, furaha yake, saikolojia yake. Tukisema hivi amani, furaha na saikolojia yake, maana yake ni nini? Kuna mwingine anakuwa na njia ya kutafuta hayo mafanikio ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ndani yake unaweza kadhani amefanikiwa sana, lakini kumbe kuna maumivu makubwa sana ya majuto kwa sababu ya zile njia alizozitafutia mafanikio. Kwa hiyo ndio maana jamii unaona kwamba iko na kiherehere cha kutosha tuone hayo mafanikio ambayo yanakuwa chanya kwa pande zote, kwake yeye lakini kwa jamii.
Kwa hiyo Mwalimu Makena, ina maana unaunga mkono jamii kushinikiza
kabisa.
Ha?
Jamii ni mwalimu.
Lakini ndio hiyo hiyo inayotufanya sasa, inafanya mtu uanze kutafuta hizo njia za mkato ambazo zinakufanya usiwe na furaha.
Sasa hapo ndio tunatakiwa kuanza kurudi nyuma kwenye malezi na makuzi, kwa sababu hata katika swala zima la hiyo miaka wanaoisema 30, kuna watu wamepasua sana duniani wana miaka 3. Nina rekodi hapa ya watu wana miaka 3 wamekuwa
Tufunulie, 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 tufunulie.
Kuna mtoto mmoja anaitwa nani huyu? Anaitwa Gregory Smith. Ni mmoja kati ya watu walioweza kuthibitisha mafanikio hayahusiani na umri wa mtu baada ya kutunukiwa tuzo ya amani ya Nobel akiwa na umri wa miaka 12. Gregory alijua kusoma akiwa na umri wa miaka 2 na kujiunga chuo kikuu akiwa na umri wa miaka 10. Sasa Gregory ni kiongozi wa wanasheria duniani.
Asante.
Unaona?
Kwa hiyo sasa ina maana mtoto mwenye miaka 12 asianze kushinikizwa kwamba unamuona Gregory, si ndio? Mwingine wa huku Tanzania.
Sio swala, yani ile matamshi ya mzazi yasiwe kwenye tafsiri ya kumshinikiza.
Yes.
Ila yampe nafasi kujua hata huyu alifanya, kumbe wewe mwanangu unaweza kufanya. Mmefanya vizuri sana kwa mama. Unajua mama ndio kweli kama ulivyosema Mes, ndio anaotujua. Mwalimu wa kwanza, si daktari wa kwanza, mshauri wa kwanza. Kwa hiyo akianza kumtengeneza, na sio tu kwamba baada ya kuzaliwa, kwa sababu mtoto anapokuwa anaingia tumboni mwa mama anatumia maji ya mama, hewa ya mama, chakula cha mama na saikolojia ya mama, yani zile hisia za mama. Kumbe mama anaweza kaanza kumtengeneza mtoto wake kutaka au hivyo anavyotaka kuwa toka akiwa ameingia tumboni. Kwa hiyo anaweza kutumia nafasi hiyo mama kwa mtazamo sio wa kushinikiza. Ona wenzako wanafanya hivi. Akamtengenezea utaratibu tu mwingine na akaanza kukopi yule mtoto. Yeah.
Haya, mimi bado ninaendelea kueleaelea. Nataka baadaye ili tuje tuangalie sasa mimi niliyetimiza miaka yangu 35, niliyetimiza miaka yangu 40 sijapata kile ambacho mlitegemea nipate. Nikae kwenye ukurasa gani? Baadaye itabidi mje mzungumze na mimi sasa. Haya, ujumbe wako umetutumia hapa, nambari yetu ni 0763809770, lakini unao nafasi kama unavyotuona sisi na sisi tunatamani tukuone wewe, au umetimiza miaka 30 unatuogopa? Hamna. Basi tupigie simu kwa njia ya WhatsApp, nambari yetu ni 0763809770, hiyo hiyo ambayo unaweza kutuma ujumbe, tupigie hapa ili tuonane na sisi tuzungumze na wewe. Unao nafasi hii adhimu kabisa bila kulipia, unapiga simu bure, haulipii kwa njia ya WhatsApp hapa video call. Naomba nianze kusoma ujumbe wa wanajopo jamani waliopo nyumbani.
Karibu sana basi.
Huyu anasema da, kwani sisi wa miaka wa mwaka 94 tunatimiza miaka 30 mwaka huu? I say, acheni kututisha. Anasema ina maana sisi tumekata ringi, hatujaoa, hatujajenga, hatuna madinga. Da, hii ni noma sana. Jamani, hajajiwekea vitu vingi huyu. Mbona kama kaweka vingi?
Kajiongezea.
Mama na Mwalimu Makena. Eti anasema hatujaoa, hatujajenga, hatuna ndinga.
Yuko sahihi, yuko
Hii ni noma.
Yuko sahihi. Sio tumezungumza pale kwamba Eh?
Miaka 30 hivi vyote? Miaka 30 anasema. Ndio hivi vyote? Matofali amenunua shilingi 10. Ujenge na miaka 30. Umekuwa fisadi wewe.
Kwa nini usijenge?
Siku hizi wazazi hawatoi viwanja.
Anasema umri ni namba tu, kila kitu kinawezekana kwa sababu mafanikio huja kwa kupenda unachokifanya. Mlacha Hassan Mlacha Kaloleni Moshi Tanzania anasema mafanikio ya mtu tukiyapima kwa umri tunakuwa tumekosea. Mafanikio unaweza kufanikiwa kulingana na jinsi ulivyojituma. Tusijidanganye, umri unaweza kuwa kipimo kwenye mafanikio. Haya, anasema ni kweli umri ni namba, lakini mafanikio yanaweza kupimwa kulingana na unapoishi. Mfano, huku kwetu Kilimanjaro, kijana usipoweza kujitegemea ukiwa na miaka 25 kweli utakuwa umepotea.
Vijana wengi hasa kanda ya kaskazini wanaanza kujitegemea wakiwa na umri mdogo sana. Mimi naitwa Kunguru wa Kilimanjaro hapa. Ningekuwa nishafukuzwa.
Asante sana.
25 kujitegemea.
Nilikuwa nasikiaga kunguru wa Zanzibar, kumbe kuna hadi kunguru wa Kilimanjaro.
Yupo, Kunguru wa Kilimanjaro yupo.
Asante sana.
Anasema mafanikio katika maisha si lazima yapimwe kwa umri. Mafanikio inategemea na maandalizi yako na jamii inayokuzunguka imekuandaje. Cha msingi ni afya. Hebu angalia mafanikio ya wachezaji maarufu kama akina Ronaldo. Kwa ufupi, wakina Wakarungi hayo wanaita life is as you make it. Mimi naitwa Mwalimu Severin wa Kishanda Muleba. Asante. Anasema umri ni sehemu ya kuangazia mafanikio, maana ukifika umri fulani bila kuonyesha ishara yeyote ya kupiga hatua na kuwa na mafanikio yanayoonekana, watu wanaweza kushindwa kukutafsiri vizuri. Anasema japo mafanikio au kupiga hatua huja kwa kujituma, kuweka malengo, kujipa miiko na kuwa na watu wa karibu ambao wanakuwa na vigezo vya kuwafuata ili kupata mafanikio. Bila kuwa na mipango endelevu, umri utabaki kuwa namba na mafanikio yaendelee kusubiri. Mimi ni Mwalimu Hassan Bakari wa Pangani, Tanga. Nimalizie kwa sasa na huyu anasema hello weekend, naitwa Yasini Abdalla wa Visiga Madafu. Umri wa mtu hauwezi kupima mafanikio, kwani wapo waliofanikiwa katika umri tofauti tofauti. Haya, turejee na wanajopo.
Ndio, tuje kwako Msindi.
Ndio.
Msindi.
Naam.
Ndio mmeshadondoshewa kijiti ngazi tatu miaka 30, hamna namna.
Ndio.
Ndio shazaliwa. Sasa utuambie katika hali kama hiyo ambayo tunaona mafanikio yanahusianishwa na umri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna namna ambavyo ulikuwa, yani labda nyumbani, kuna namna ambavyo familia ilikuwa inakutaraji ama inataraji kutoka kwako. Yaani ukiwasikiliza tu kwenye simu ama ukienda live, unaona kuna kitu wanakitaraji kutokana na umri wako, na wewe unagundua hiki wanakitaraji, ila pengine kimekamilika au hakijaja. Yaani kuna hiyo picha unakuwa unaiona kwa namna fulani.
Labda mimi nizungumze ni kwamba kama nilivyotoka kuzungumza awali katika mazungumzo yangu ya kwanza, katika jamii kinachostahili sana kuangaliwa kwanza kwetu sisi vijana, kwa wazazi anapenda ajue mtoto wake yuko katika mazingira ya nidhamu na katika utafutaji wake, maana hapo kikubwa tunalenga utafutaji.
Ndiyo.
Kwanza mwanaye awe na nidhamu aliko, cha pili awe na uwajibikaji. Sasa tunapozungumza kwenye uwajibikaji pale tunarudi kwenye mafanikio. Sasa katika yale mafanikio yake itategemeana. Anaweza akawa na miaka 60 akafanikiwa, akawa na miaka 12 au 20 au 25 akafanikiwa. Kwa hiyo cha msingi kinachokilenga pale ni mafanikio ambayo hayaendani na umri. Tunatoka kwa mchangiaji alivyozungumza kwamba mafanikio yanakuja, ndio, hauwezi ukalinganisha mafanikio ya mtu na ya mtu. Kwa hiyo hapo ndo unakuta vijana walio wengi wanaingia kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, kwa sababu Wakarungi anafanya hivi na mimi nikafanya. Kwa hiyo mimi ninachotoa rai kwa vijana wasiangalie kwamba fulani ana umri huu, leo ana gari, yule ana nyumba. Tunachokiangalia ni misingi yako uliojiwekea wewe kama kijana.
Lakini kwa upande wako tu Michael, yani huo ni mtizamo ambao pengine wewe umeujenga na unauendeleza.
Ndio. Ndio.
Lakini ile jamii unakotoka ukienda kuna ile ukienda kumtembelea mjomba, kuna maswali anakuuliza.
Ndio. Naelewa. Ndio.
Ukienda ujombani au kule ubabani, kuna maswali wanakuwa wanakuuliza. Yaani kuna maswali wanauliza.
Yaani mama.
Ndio, Wakarungi, naam, naam, naam.
Michael, ngoja. Msikie David akwambie. Yaani hivi mama anavyokuangalia, hakuoni kwenye tafsiri ya kutaka mjukuu hivi.
Ndio.
Yaani ndio.
Nimesha kuelewa.
Okay, yaani unakuwa unaliona hilo shinikizo la maswali yao na matarajio yao juu ya umri wako.
Wakarungi ndio. Sawa Karungi, hayo mashinikizo yapo katika jamii zetu tunazotoka hasa za Kitanzania.
Ndio.
Lakini mimi waga na kauli moja na hata jamii inanielewa, jamii inayoishi nayo inanielewa kwamba falsafa na uamuzi nilionao mimi ndo naujua.
Ndio.
Wao watashauri ndio, lakini anapojaribu kuingiza kwenye shinikizo atakupelekea matatizo.
Ndio.
Ina maana mimi kufanya vile najua tazima yangu mimi ni ipi.
Wewe ni jeshi la mtu mmoja.
Umenielewa?
Itoshe tu kusema wewe ni jeshi la mtu mmoja.
Haswa, haswa.
Jamani, kwa kuwa tunao waliopitia hii floor ya tatu, wamevuka salama au hamjavuka salama jamani? Hamna, mmevuka salama.
Tuko salama.
Tumevuka salama, tumevuka salama.
Mnaonekana mmevuka salama. Tushirikisheni mlivyokuwa mnaingia na nyie kwenye hii floor ya tatu miaka 30 ambayo imetengenezwa kwenye jamii yetu kama wanataka ufanikiwe vitu vingi sana. Yaani ni kama kunakuwa ni vitu vingi kwa pamoja kwa wakati fulani, kwa sababu kama huyu ametaja familia, kataja gari, kataja nyumba, alafu Mwalimu Makena katikisa kichwa, kanitisha kidogo. Tusimlie, kila tupate experience yenu wote, kwa mama na kwa Mwalimu Makena. Ilikuwaje wewe ulivyoingia hii miaka 30?
Na je, vile ambavyo shinikizo lilikuwepo na vile ulikuwa unavitarajia, ulifanikisha vyote kweli kwenye hii 30? Tuambie.
Kwa upande wangu, kwa miaka hiyo 30 sikuwa nimefanikisha vyote. Unajua swala la mafanikio na kufanikisha vitu pia inategemea na malezi. Inategemea na malezi na katika jamii unayotoka. Kizazi hiki cha sasa hivi tulichokuwa nacho, naweza kusema kama nitakuwa nimekosea samahani, lakini kina kiherehere. Kina kiherehere. Na ndio maana
Sisi tushakusamehe, mkubwa akosei. Yaani it's technically tunakusamehe.
Umeona, kwa sababu kama yani utakuta kama tunavyoona sasa hivi vijana watoto wanaanza shule na umri mdogo sana. Mimi sikuanza shule na miaka 6. Lakini mtoto wangu ameanza standard 1 na miaka 5. Imagine. Umeona eh? Kwa hiyo mafanikio yangu mimi na ya mtoto wangu yanakuwa tofauti kutokana na age. Unaona, kutokana na malezi, kutokana na wakati wetu. Mimi naongelea wakati wetu.
Na utukumbushe hapo ilikuwaje sasa hicho kipindi?
Hicho kipindi
Kwenye miaka 30 walitarajia uwe na nini?
Kwenye miaka 30 walitarajia niwe nimeshaolewa.
Ndio.
Niwe nimeshapata watoto.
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 30 wa.
Wa.
Kwa mtoto wa kwanza unataka upate na 20 sasa.
20, 23 kuendelea. Kutokana na sisi.
Wananitisha.
Meza nataka 40 alafu wewe mjukuu au mtoto.
Kutokana na wanawake jinsi tulivyo. Hawa wenzetu wakina baba hawana tatizo. Tatizo liko kwetu sisi hapa. Umeona Licha kuwa mayai yatakauka.
Mayai yatakauka.
Lakini sisi tuna ukomo. Umeona?
Na sio ukomo tu, ngoja nimsaidie hapa. Malezi. Namna ya kumlea mwanao. Unaweza kumlea kibibi baada ya kumlea kimama.
Unaona?
23 jamani, tunapambana kwanza.
Sasa hapo kwenye hiyo 23 Enzi yetu.
enzi yenu.
Tayari umesha yani inategemea na jinsi sasa ulivyolelewa. Kwa sababu sisi hatukuanza shule kama nilivyokuambia kwamba walivyoanza hawa wanavyoanza hawa watoto wetu na wajukuu zetu. Sisi tumeanza tukiwa na umri mkubwa. Kwa hiyo mtu unaanza standard 1 na miaka 10. Unamaliza ukiwa na miaka mingapi? Unaolewa ukiwa na miaka mingapi? Unasoma chuo, unapata watoto ukiwa na miaka mingapi? Umeona?
Nitarejea kwako utuambie ulikuwa unatamani jamii ijue nini juu ya hivi ambacho inatarajia wewe ufanikishe, vingine ambavyo unakuwa labda hujavifanikisha. Yaani unajua kuna muda unakaa unatamani kwa nini hao wasingejua 1 2 3. Tarejea kwako kuanzia hapo, afu na Mwalimu Makena naye atushirikishe. Tunaambiwa tayari tunaye mwanajopo mwingine hapa kwenye laini yetu. Karibu sana, habari za asubuhi. Unaitwa nani? Oh, kwa bahati mbaya sauti yako hatuisikii vizuri.
Ama earphone.
Yes. Pole sana. Pole sana mwanajopo, watakurekebisha fundi mitambo hapo. Itakapokuwa tayari tutarejea, na tumefurahi sana kukuona. Sisi furaha yetu ya kwanza kabisa ni kukuona. Unapopiga simu pia kama utakuwa na earphone karibu kama hizi nilizovaa mimi, unaweza ukazichomeka kwenye simu yako, itaturahisishia kuchukua ile sauti yako. Lakini tumefurahi sana kumuona mwanajopo huyu ambaye itamani naye kuchangia. Atakapokuwa tayari anaweza akarudi tena. Ni nini ambacho ulikuwa unatamani wafahamu?
Mimi nilichokuwa natamani, nilikuwa natamani mafanikio kama mada yetu ya leo inavyosema. Kwa natamani mafanikio, kwanza nimalize shule, nipate kazi, niolewe, niwe na familia.
Kwenye miaka 30.
Kwa hiyo miaka 30 na kuendelea, sio miaka 30 tu, miaka 30 na kwa sababu miaka haisimami. Kwa hiyo miaka 30 na kuendelea.
Lakini wewe kwako hali ilikuwaje?
Mimi kwangu hali ilikuwa haikuwa mbaya. Kwa sababu nilifanikiwa kusoma, nilifanikiwa kupata kazi, nimefanikiwa kupata mume, na nimefanikiwa mtoto.
Sababu nina mtoto mmoja. Yes.
Hongera sana. Haya, ukavuka salama on your 30s.
Hongera sana.
Mwalimu Makena, tushirikishe on your 30s, unaingia 30 floor.
Yeah. Kwanza mimi miaka 30 nilikwisha kuoa.
Asante.
Nilikwisha kuoa.
Miaka 30 unamlisha nini?
Miaka 30. Unamlisha nini? Na nilikuwa namlisha na tulikuwa tunalishana. Ehe, kwa sababu malezi ya mwanzoni kwanza katika swala zima, wakati mwingine vijana mnauliza miaka mingapi unastahili kuoa?
Ndio.
Unaona? Ukiniuliza mimi kisaikolojia nitakueleza kwamba hakuna miaka nayoweza kukuambia uoe au uolewe. Ila huwa kuna biological ring, kuna kengele huwa inagonga yenyewe kwamba natakiwa kuolewa, natakiwa kuoa.
Yes.
Hiyo kengele ni ya muhimu sana. Sema sasa hivi haigongi kwa sababu ya malezi.
Yes.
Unaona? Yaani
Malezi hao.
siku hizi malezi ukiangalia sio kama mwanzoni tulivyokuwa tunalelewa, kuwekwa misingi ya kuisikia hiyo kengele.
No.
Unaona? Sasa hivi role models, yani sisi wenyewe wazazi wenu kama hatufahamu vizuri namna ya kulea mtoto, kuna watoto hawataki hata kuoa.
Yes.
Kuna watoto hawataki kuolewa.
Ni uamuzi wao.
Sio uamuzi, huo sio uamuzi, sio uamuzi sahihi. Hata hivyo
Kumbe ni uamuzi ila sio uamuzi sahihi.
sio sahihi.
Wanakuwa hawajaoa
Asante.
Na ngoja sasa, ngoja David.
jamani.
Na wazazi wengine sasa, hata mtoto ana uamuzi wa kutaka kuoa. Kwa sababu malezi yake ni mabovu, anaogopa kumruhusu akaolewe. Malezi tafsiri yake ni kumsaidia mtoto aweze kuishi peke yake.
Yes.
Akabiliane na maisha yake yeye binafsi. Ndio maana sasa unakuta kwamba mzazi kumruhusu mtoto wa kiume akaoe, anaona ataweza kweli hivi alivyo, au wa kike akaolewe, mwache kwanza akae miaka 2. Ndio maana tuna watoto wako ndani ya nyumba wana miaka 40.
Okay.
Wakati inatakiwa ndani ya mtoto akishamaliza akisha 25, 26.
Kumekucha. Kwani miaka 40 ndani ya nyumba kuna shida gani?
Kuna shida.
Ipi?
Unatakiwa uanze maisha yako. Malezi ya namna hiyo yanatoa tafsiri ambayo sio sahihi sana hapo baadaye. Kwa sababu wazazi sasa wanalea wakidhani kwamba wataishi na hao watoto milele. Matokeo yake wanapokufa wazazi, mtoto huyo aliyekaa miaka 40 hawezi kukabiliana na maisha yake, inakuwa ni aibu kwenye jamii.
Anaweza akakaa ndani ya akakaa nyumbani lakini maisha anaweza kukabiliana nayo.
Anakabiliana nayo vipi? Analelewa nyumbani?
Si ana naye analeta. Kuna wengine anakaa nyumbani lakini naye analeta na kodi ya meza.
Hapana.
Hapana.
Huyo Mungu alivyotuumba akatupa watoto sisi wazazi, tunatakiwa tuwalee ili waweze kujitegemea wao.
Kwa mtoto akifikisha miaka 40 Makena unamfukuza nyumbani?
Sio 40 yote. 40.
Tena sasa huyu ni mtoto tena
Toba ya
Mwanangu nayemlea naanza kumueleza tangu siku ya kwanza, hivi tunavyovivuna mwanangu ni vya mimi na mama yako.
40. Of course.
Wewe unatakiwa uvune vya kwako.
Umenileta duniani wewe, ni wajibu wako kunihudumia mimi.
Ninakuhudumia kwa asilimia zote, nitakusomesha na kila kitu lazima, lakini kujenge akili ya kujua kwamba na wewe kuna siku utakuwa na familia. Nisipokujenga hivyo itakupa shida. Ndio maana kwenye hizi ndoa, mimi si nimesema ni MC. Nafanya sherehe leo, baada ya mwaka nampigia bibi harusi. Hongera sana umefikisha mwaka mzima. Mwalimu, tulishaachana.
Siku nyingi.
Tulishaachana siku nyingi. Kumbe yule mtoto hakufundishwa haya na tunayozungumza hapa.
Yes.
Sisi enzi hizo tulipewa hata mfumo wa maisha.
Yes.
Kanuni ya maisha.
Yes.
Lazima kuwe na chanzo na matokeo, cause and effect. Hakuna shortcuts. Kwenye law of life lazima iwe kuna cause na effect. Ninyi mnataka
Miaka mingapi unanifukuza?
Shortcut.
Eh?
Miaka mingapi?
Kwa hiyo Makena na Mama Paulina hapa mtusaidie kitu.
35.
Katika maelezo yako nagundua kitu, mfumo na malezi.
Yeah.
Kwamba pengine umri na mafanikio tunavyoanza kuviona kuvitazama, msingi wake ni malezi ambayo yana koti ndani yake la mifumo fulani fulani.
Kabisa kabisa. Kwa sababu hapo unapozungumza kwa mfano, kuna akina nani hao walikuwa wanapiga simu. Wameongea vizuri sana. Kuna mmoja amesema hivyo. Mfano kama huyu bilionea yule wa KFC, alipata ubilionea akiwa na miaka 62. Unaona?
Ndio.
Na wakati mwingine mtu akipata ubilionea huo miaka 62 inaweza ikawa ni vurugu. Kwa sababu mpaka anapata huo ubilionea miaka 62, yawezekana huko kwenye miaka 40, 50, 60 hapo tayari alishapoteza matumaini. Wengine walishamcheka kwamba wewe umechemka. Matokeo yake sasa akipata ile bilioni hizo anaweza kaanza kufanya vurugu sio za kawaida za kitoto kule.
Pengine kupata kufanya mambo ya wanawake, ulevi, uraibu wowote anaweza kafanya. Ila kama alikuwa na msingi mzuri wa malezi unayosema David, anaweza akapata hiyo miaka 62 na mambo yakaenda safi. Kwa hata mtoto mdogo miaka 25 anaweza akapata huo utajiri na mafanikio kama malezi yalikuwa mazuri, mambo yakawa safi kabisa.
Kabisa.
Asante.
Lakini pia kama malezi hayako sawasawa kwa huyo mtu, kwa sababu anakuwa na uthubutu na ujuaji, ndio utakapojua sasa kwamba huyu miaka 25 30 anatakiwa apate kuanzia 35, anakuwa ametulia, ameshajitambua, amekomaa kiakili, kihisia, kisaikolojia.
Asante, asante.
Kuliko asipokuwa hivyo mtashangaa anunua gari la kali alafu hizo kelele zake hapo ni uthubutu.
Tutarejea kwako na wanatupigishia kweli hizo Subaru zinapiga kelele huko barabarani.
Umesikia?
Tutarejea kwako Mwalimu Makena na mama, mpaka mtanijibu tu mnanifukuza na miaka mingapi. Nambari yetu ni 0763809770 ndio namba ambayo unaweza kushiriki na sisi hapa kwa njia ya WhatsApp, na unaweza ukatutumia ujumbe na ukapiga simu.
Sitakuona
Mnaopiga simu tunawapenda sana na tunatamani tuwaone uliyepo nyumbani kama wewe unavyotuona. Shika simu yako hivi, lakini punguza sauti ya runinga yako na uwe na earphone karibu, zile zitakazokufanya wewe uweze kusikilizana na sisi hapa. 0763 80 97 70. Haya, naomba nisome ujumbe wa baadhi ambao wametutumia ujumbe hapa. Huyu anasema naitwa Abubakari Hirari Ndembo kutoka haya. Anasema lazima tuangalie kwa umri. Kimsingi mafanikio yanatafsiriwa na jamii kwa vile tunavyoiona. Hapo kwa watu binafsi ni siri ya mtu mmoja mmoja. Sasa mimi kwa mfano ni afisa ustawi wa jamii mtarajiwa, kwa hivyo nipo na jamii. Hebu fikiria, kijana ana miaka 39, hana hata mchumba. Ehe, anasema hana wala mpango wa kujitegemea. Ndugu yangu, unataka watoto waje wakuite babu au wakuite bibi? Tuachane na hilo la babu wa miaka 70. Imagine babu wa miaka 70 anakesha baa badala ya kuwasimulia wajukuu wake vitu vyenye manufaa.
Hadithi.
Kwa hiyo anasema tuangalie sana umri pamoja na mafanikio. Haya, asante.
Asante sana.
Anaitwa Tumaini Kidenya wa Njombe, Tanzania. Anasema mpo poa hapo mjengoni?
Tupo salama sana.
Nawapongeza kwa mada nzuri ya leo ambayo na imeleta hamasa sana kwa jamii kujua wapi ametoka na wapi unaenda na nani unatakiwa kufanya nini katika umri ulionao.
Asante sana.
Kwa kweli vijana wa siku hizi baadhi yao wanashindwa kujitambua kuwa yeye ni nani katika jamii na anatakiwa afanye nini. Badala yake wanajibweteka na kuja kushtukia baadaye umri umeenda, hajafanya chochote cha msingi. Ushauri wangu vijana, tuwe watu wa kupanga malengo kulingana na umri. Asante.
Yes.
Anasema kwenye mafanikio huwezi kupima mafanikio na umri. Nipende kuambia wanajopo kwamba nimekuwa na umri mkubwa sasa, nina shughuli ya kusomesha familia, nimemaliza, nina kibanda changu, nalala na kula vizuri, nayo ni mafanikio. Au nyie mafanikio kwenu vipi? Kwani it's me Mlacha Hassan Mlacha wa Kaloleni, Moshi, Tanzania.
hivyo hivyo, kila mtu na mtazamo wake.
Kila mtu na mtazamo wake.
Hongera Mlacha, hongera.
Kila mtu na mtazamo wake.
Anasema naitwa Sadiki kutoka Mwanga. Mafanikio katika maisha hayapimwi kwa umri. Kuna watu wamefanikiwa wakiwa na zaidi ya miaka 60 na wengine chini ya miaka 20. Tumezungumza hapa na mwalimu ametoka kulisema sasa hivi. Niite Harubu Suleimani wa Mbezi Beach, Dar es Salaam. Mimi nadhani umri hauhusiani na chochote kwenye mafanikio. Mafanikio ni juhudi tu na kudra za Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa na juhudi lakini usiwe na mafanikio. Lakini hii kauli mbiu inakuja miaka hii badala ya vijana wengi kuwa wanakuwa na tamaa sana mafanikio ya haraka haraka ili kufanana na mtu fulani, maana wanajiingiza kwenye vitendo ambavyo havistahili kuwapa havistahili na vinawapa mafanikio haraka haraka. Asante, endelea kutuma ujumbe wako, endelea kutupigia simu hapa. Tunatamani sana tukuone. Nambari yetu ni 0763809770. Yule mwanajopo alitupigia hapa simu, jamani, mbona umepotea kabisa moja kwa moja? Tupigie tena nambari yetu hiyo na upunguze sauti ya TV yako na ushike simu yako hivi kwa kuilaza, uruhusu pale. Kuna kitu kinaitwa auto rotation. Teknolojia nayo inatupeleka kasi. Hivyo hivyo utafanikiwa tu. Lazima tukuone, na sisi Watanzania hatutakiwi kupitwa na teknolojia.
Kuna ndio.
Amefanikiwa mwanajopo mmoja. Karibu sana, habari za asubuhi.
Njema, habari za huko?
Salama kabisa. Tueleze unaitwa nani, kutoka wapi, upi mtazamo wako kupima mafanikio na umri?
Naitwa Mkata kutoka Mbeya. Mafanikio nafikiri hayawezi kupimwa na umri kwa sababu kila mtu anaweza akafanikiwa katika umri wowote,
Kwa hiyo wewe unataka
na si vizuri kupima mafanikio kwa umri kwa sababu hiyo inaweza ikachochea Mtu akijipima na mwenzake akiangalia umri wake labda miaka 30 na mwenzake amefanikiwa, yeye hajafanikiwa, inaweza ikaletea yeye akaanza kuforce.
Unamuunga mkono kijana wa miaka 40 kukaa kwa baba na mama?
Hiyo siwezi kuunga mkono kwa sababu miaka 40 itakuwa imeshakuwa mkubwa zaidi.
Umeshampima kwa umri sasa. Kijana wa miaka 30, taja vitu vitatu ambavyo anatakiwa kuwa navyo wa miaka 30. Twende kazi.
Halo, sijakupata hapo kidogo.
Kijana wa miaka 30, vitu vitatu anavyotakiwa kuwa navyo.
Miaka 30 lazima awe ameoa, ameanzisha familia, awe na kazi ambayo ni maalum ambayo ya kumuingizia kipato.
Ndio.
Lakini vile vile nafikiri awe na tayari na mtazamo wa kuweza kuanza kupata kiwanja au kuanza kujenga nyumba
ili 40 ajenge. Jamani, mtatuua. Asante sana, wasalimie hapo Mbeya, tunawapenda sana. Haya, kumekucha.
Asante.
Kumbe na kiwanja tuwe nacho.
Asante sana.
Ndio.
Turejee kwa madam.
Kwa mama hapa, mtuambie katika swala la mafanikio, walau nyinyi mmekula chumvi kulikoni sisi hapa, mtuambie. Yaani wapi mafanikio yanakuwa ni swala la binafsi na wapi linakuwa ni swala jumuishi, ili mtu kweli asije akaanza kuhisi mbona kama wenzangu ambao nalingana nao umri wamepiga hatua hii, wamepiga hatua hii, wamepiga hatua hii. Hapa mtu anachezaje karata zake?
Mimi kusema ukweli naona mafanikio ni juhudi za mtu. Mafanikio ni juhudi za mtu mmoja mmoja, mtu mwenyewe binafsi. Huwezi ukayapata mafanikio kwa kujilinganisha labda na mtu. Yaani for example kama mimi nina mgahawa, kama mimi pale nyumbani kwangu nina mgahawa. Mtu mwingine atasema Mama Benedict ana mgahawa, na yeye atataka kufungua mgahawa kama ule wa kwangu. Umeona eh? Kwa hiyo kitakacho kufanya wewe uwe na mafanikio ni juhudi, kufanya juhudi kwenye ile kazi yako ili ndio uweze kuwa na mafanikio. Yaani usingizi wako ndio umaskini wako. Unatakiwa uchape kazi. Na umri usiulinganishe na mafanikio. Wewe kama umri huu niliokuwa nao mimi sasa hivi mimi nina 45. Lakini namiliki mgahawa, nafanya kazi zangu mimi mwenyewe. Kama wale walionipitia pale wakaja wakanialika kwenye mwaliko kuja hapa, walinikuta niko kazini, napiga kazi mimi mwenyewe ili kuendelea kuyakimbilia mafanikio zaidi. Hapa nilipo niseme nimefanikiwa sana, ni kidogo, lakini bado naendelea kutafuta mafanikio. Umeona eh? Kutokana na umri wangu mpaka pale pumzi itakapokata.
Hakuna ile hali, sijajua kwa watu wazima inakuwaje, lakini hakuna ile hali ya kuhisi kwamba kwa umri wangu nilionao hivi haya ndio mafanikio niliyokuwa nataka kweli, ama mbona kama yani hakuna ile kujishtukia? Kwa yani nyie ambao ni watu wazima, yani mkiwa mnaongea huko, kwa sababu walau wakina mama kuna ile mnajadiliana, mnafanyaje, mnapiga soga kidogo, hakunaga ile kujishtukia huu umri mbona na mafanikio kama haviendani, ama inakuwaje?
Umri na mafanikio kutokuendana ni wewe mwenyewe jinsi unavyotafuta yale mafanikio. Huwezi ukaforce. Huwezi kutafuta mafanikio kwa kuforce kwamba niwe na mafanikio makubwa zaidi. Yale mafanikio makubwa zaidi utayapata vipi? Ndio inakuja neno la tamaa sasa. Umeona eh? Tulia pale ulipo, fanya kazi kwa juhudi, mafanikio yatakuja yenyewe. Kwa wewe mwenyewe ndio utaleta mafanikio kwa zile juhudi zako. Ehe.
Okay.
Zile juhudi zako ndio zitakufanyia wewe uwe na mafanikio zaidi. Umeona eh? Lakini ukisema kwamba hapa nilipo, yani unasema hapa nilipo mimi hapanitoshi, basi piga kazi zaidi ili usogee mbele zaidi. Ehe. Umeona eh?
Okay, asante sana Mwalimu Makena.
Naam.
Utusaidie jambo kabla hajaja kwako Messi, kama kuna jumbe hapo uziweke sawa.
Kuna ujumbe hapa anasema mafanikio katika maisha inategemea wewe unataka nini kufanikiwa na sio lazima uwe na hela. Anasema haya. Anasema Anderson Wanyasa anasema huku kwetu mtu anapaswa kuwa na msimamo na maono ya maisha tangu anapokuwa kwa wazazi wake. Huku mtaani tunapaswa kuona harakati zako tu. Asante. Anasema naitwa Sadiki kutoka Mwanga. Mafanikio katika maisha hayapimwi kwa umri. Kuna watu wamefanikiwa haya wakiwa na umri wa zaidi ya miaka 60. Niite Harub Suleiman wa Mbezi Beach, Dar es Salaam. Haya, tuisoma ujumbe wako. Haya jamani, tunaona muda wetu unatutupa mkono, lakini kuna kitu ambacho kimeibuka sana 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 juu ya kuoa na kuolewa. Kwani kuoa na kuolewa ni mafanikio?
Ndio.
Yes.
Ndio.
Ni uamuzi wa mtu.
Ni uamuzi.
Kwa nini mpime kuoa na kuolewa kama mafanikio?
Binadamu tuna misingi ya kimungu pia. Tuna misingi ya kimungu na kuoa na kuolewa ni kitu cha msingi kwa sababu furaha yako nyingine unatakiwa uikamilishe ukiwa na mwenzi wako pia. Unaona? Sasa usipooa au kuolewa itakuwa shida. Nakutana na wakati mwingine kwenye mambo ya ushauri, mabinti anasema mimi sitaki kuolewa kabisa mwalimu, ila nataka watoto. Sasa unamuuliza kwa hiyo watoto unawapataje kwa mfano?
Labda mafanikio yake ni watoto.
Sasa unawapataje watoto?
Njia, dunia imeendelea.
Teknolojia imekuwa.
Ndio, teknolojia imekuwa. Wakati mwingine anasema mpata hata mzee mmoja, mume wa mzee fulani, wa mama fulani, tata wawili tu, unaona? Ina maana anaenda anakiuka hapo. Lakini Ni kwenye malezi.
malezi sasa.
Kwa hiyo Ni msingi ambao unatakiwa kuwa hivyo.
maadili.
Teknolojia unavyosema sawa, ni kweli. Na wengine wanasema taunganisha A na B tapata mtoto.
Na Makena, hapa tunavyozungumza hivi, kumeibuka kwenye umri kunaibuka miaka 18, naona inazingatiwa sana. Yaani umri wa miaka 18 na mafanikio fulani, miaka 30 na mafanikio fulani. Na wengine wanasema life begins at 40. Yaani kwa nini umri wa miaka 18, 30, 40 na miaka 60 unazingatiwa zaidi? Huu umri na mafanikio yani kuna nini kinaendelea hapo?
18 ni ule utu uzima kwamba mtu ameshaanza kujitambua. Ingawa sasa kwenye hii ni mtazamo wa nchi. Sisi kwenye saikolojia tunazungumzia habari ya mtoto aliyekomaa kiakili na nini kuanzia miaka 23. Unaona tofauti hapo? 23 pale anaweza kidogo akaweza kufanya hivi na hivi. Lakini kwenye ile 20 na 30 wanapozungumzia wanaangalia kimwili. Huyu mama awe na uwezo wa kupata ujauzito, kama atajifungua kawaida awe na uwezo wa kusukuma na nini, kwa sababu baada ya hapo nguvu zinapungua. Atashindwa, pengine anaweza akafariki na kadhalika. Lakini pia huyu kijana baada ya hapo miaka 30 tayari ni nguvu, afu anajitambua kwa kiwango cha juu kabisa kwamba anaweza akafanya hivi akalea familia na nini. Ndio maana anazungumza hivi. Alafu anasema 60
40 hapo kwenye life begins at 40. Kwa nini na huu umri yani una watu wanakuwaga makini hapa?
Kisaikolojia, yani miaka 40 pale kuna changamoto kubwa sana. Watu huwa wanarudi kwenye utoto. Yaani unakuwa unafanya matendo fulani kama vile ni teenager huko. Kwa pale ndio maana wanasisitiza kwamba unatakiwa kuwa makini sana lile eneo. Hivi huyu mbona ni mtu mzima lakini anafanya mambo ya kitoto? Sasa usipoiangalia lile eneo, usipoangalia kwenye huu mstari, unaweza ukashangaa ukawa unashangaza jamii kwamba alivyo ni tofauti na kile anachokifanya. That's why ndio wanazungumza hizo hayo maeneo matatu.
Na hapo kwenye miaka 60 kwa sababu miaka 18, 30, 40, 60 ni gumzo.
Sasa 60 pale tunajua tu mtu ameshaanza kuchoka. Ameanza kuchoka, anatakiwa awe mfano mzuri kwa jamii. Awe role model mzuri kwa jamii. Ingawa hiyo role model inaanzia tu hata kama ukishakuwa tu na mtoto, jipime namna gani unatakiwa kumlea huyu mtoto ili usitengeneze bomu la miaka 40 ijayo ambayo utakuwa umeshakuwa na miaka 60.
Asante. Asanteni sana jamani, tunaweza tukazungumza hadi kesho asubuhi, lakini muda wetu kengele ya muda wa kipindi. Vipindi vina muda, maisha na umri. Imelia. Neno moja moja la kuhitimisha. Tukianza na mwakilishi wa vijana wenye umri wa miaka 30 mwaka 2024. Utanisamehe, hakuna namna. Ehe, neno moja kwa sekunde kadhaa.
Rai yangu kwa jamii na kwa vijana wote, kilichopo wasiangalie umri wala nini, kilichopo ni kupiga hatua tu na uwajibikaji. Maendeleo na mafanikio yatakuja yenyewe.
Imeisha hiyo. Ehe, Mwalimu Makena, neno moja.
Vijana na mtu yote anatazama, ukizaliwa tu kijana, jua kwamba kufanikiwa ni lazima.
Asante.
Kwa hiyo mafanikio natamani yawe pande zote, kiafya, kimwili, kiroho, kifedha na kila kitu. Usikae kwenye mafanikio ya pesa peke yake.
Asante. Bora umetutia moyo. Mimi nina afya, sina pesa, afya ninayo. Mama, unasemaje?
Mimi rai yangu ni kwa vijana, na kama alivyosema Makena hapa kwamba kufanikiwa tusiangalie umri.
Makena
Yaani endapo utakuwa umeshafika tayari ule umri wako wa kuanza mafanikio, basi usirudi nyuma.
Asante.
Songa mbele na mafanikio.
Na David unasema huu mwaka ni mwaka wa kufosi.
Ni huu mwaka ni mwaka.
Wa kung'ang'aniza.
Asanteni sana wanajopo ambao mmeshiriki na sisi. Tulikuwa na
David Wakarungi, lakini wageni wetu hapa tulikuwa naye Paulina Barua, mdau wa masuala ya kijamii, Michael Msindi, yeye ametimiza miaka 30.
pamoja na Makofi mara ya pili tena. Na tulikuwa na
Lakini MC Mwalimu Makena, yeye ni mshauri na mwandishi.
Asante.
Ametuongoza vyema hapo. Messi.
Mimi ni Mary Simbaya na wewe wanajopo hapo nyumbani tunakupenda sana. Endelea kufanikiwa, tunasema hakuna kurudi nyuma, na huu mwaka ni mwaka wa kufosi. Hii ni Hello Weekend.